Unajua tunakiri, Bwana ulisema utatupa mema ya nchi. Hapo niombe tusome Isaya ile 50, Isaya 1. Neno la Mungu linatuambiaje tuone. Mtumwa mwema na mwaminifu. Na sisi binadamu nikawa nawaza, kama mimi Mama Ruhara nahitaji mtu mwaminifu, nahitaji mtu anayenisikiliza, nahitaji mtu ambaye atafanya vile ninavyotaka. Mungu ni zaidi, si ndio? Mungu ni zaidi. Mama moja kutana na msichana, akimwagiza anakuta hajafanya. Lakini mbaya zaidi, anagawa vitu kwa jirani kuliko maelezo. Yaani yeye ndio ana roho nzuri kuliko mwenye nyumba. Kaleta tray ya mayai 30. Akirudi iko nusu. We vipi? Si tulikula mchana na wenzangu. Mnakulaje? Baadaye akiuliza yule msichana wa jirani anasema fulani alileta, si tulipika chipsi, tulikuwa watu 6, kila mmoja alikula mayai haya mawili. Piga hesabu 12. Ina maana ile chipsi angekula nyumbani ingekuwa mayai haya, usingeona shoti, si ndio ukweli? Lakini anaenda kwa jirani, nye pikeni chipsi, mimi naleta mayai. Tajiri. Mama watu anarudi mayai 6 mara 2, jamani si 12 kwa siku hii hayapo. Mama kisha ungemwelewa. Kwa kweli mimi namrudisha kesho yake. Hiyo hasara bora kwangu wale wageni wangu. Lakini unapeleka baadaye anasema, ha, na jana pia alileta maziwa, tulikuwa tunataka maziwa tukala, na alituambia tusonge ugali, yeye maziwa yanatoka huko. Dumu la lita 5 kwisha. Hapo hujamtimua. Sasa ndio hivyo. Sasa wewe na Yesu turudi kwa wewe wa aina hiyo, dakika namwambia gari iko wapi, fuata. Wewe huwezi kuleta vitu afu mimi ndio mwenye nyumba sitambuliki, wewe ndio unayejulikana, haiwezekani. Tutabananaje hapo? Haieleweki, si ndio jamani? Sasa Bwana wako anavyotaka unatakiwa ndivyo ufanye. Biblia inasema kesheni. Sisi ndo kabisa hatuko. Mwingine jamani, kila inachotangazwa hayupo, kila inachotangazwa. Hivi wewe ukitathmini maisha yako Jumatatu mpaka Jumapili unashinda na vitu vyako, hakuna chochote cha kimungu. Mbingu ya nani utaenda? Tuambizane ukweli. Mbingu ya nani? Hiyo ambayo yule nani anasema alosahau akupe we nani? Anasema unataka kutiwa moyo, alosahau moyo barabarani, yule nani yule? Amenipotea. Yule Mnyakyusa anasema aliosahau nani? Maana yangu ni kwamba lazima turudi kanisa tujitathmini. Lazima tusimame katika zamu zetu. Yesu anarudi. Maneno haya yanaonyesha ya kwamba Bwana yuko mlangoni. Kaa ukitumika na uwe mwaminifu, akija uondoke naye. Sema amina. Hey, lakini haji kuchukua watu ambao wako busy na mambo yao, watu ambao hatuna nafasi na agizo. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unashikaje amri zake wakati hujigusi kwa lolote? Unashikaje amri zake wakati Jumatatu mpaka Jumapili? Na wengine Mungu awarehemu, eti mpaka Jumapili unachomoka hapa unaenda, si upumzike? Unaenda unafanya, uko busy, uko jamani, hivyo vitu vinaondoa kiroho, hamjapata kuona. Vinakufanya usiwe active, vinakufanya usiwe na uhai wa kutosha, vinakufanya huna muda wa kusikiliza sauti ya Mungu. Maana wanaosikia sauti ya Mungu ni watu waliotulia mbele za Bwana, ukapata muda wa kutosha wa kusimama na Mungu wako. Sema amina. Mama Irina akisema amina, nabidi niangalie saa, lakini bado na dakika chache. Haleluya. Anaye yaishi maana haina maana.
Lazima yale maneno yawe sehemu ya maisha yangu, yawe sehemu ya maisha yako. Sema Bwana alisema twenendeni ulimwenguni kote. Wewe wiki nzima hujamsemesha mtu habari za Yesu, wiki, hata kumwambia Yesu anakupenda. Tena kuna tracts nimezinunua kanisa hili nisahau kuja nazo. Yaani sasa tutakugawia uwe na gari, una baiskeli, huna kitu, utazitembeza. Jamani, amina. Tunataka tulifanyie kazi neno la Mungu. Hebu nisome Yohana 15:7. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Narudia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Mara nyingi wanasema Bwana ulisema tukuombe neno lolote nawe utatenda, lakini umesahau A inasemaje? Unaona ilivyo? Maneno yangu yakikaa ndani yako, maana yake yako ndani, lakini sio yako ndani tu, ni sehemu halisi ya maisha yako. Amen. Ni sehemu halisi za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamalizia, nimalize na hili. Anathamini sana kumfurahisha Bwana wake. Yaani unathamini kumfurahisha. Kwa hiyo ukithamini kumfurahisha Bwana wako mara zote, utajikuta kwamba unafanya, unasema hivi leo kwa ajili ya Bwana, hivi leo Mungu wangu imekuaje, imekaaje? Nisome Mathayo. Lakini pia nimalize na hizi pointi mbili. Hajilinganishi na wengine. Mtumwa mwema na mwaminifu sifa yake, hajilinganishi na wengine. Unajua hata katika wito wetu kila mmoja ana eneo lake. Hauwezi kusema mimi nataka niwe kama fulani. Wewe ni wewe ulivyoitwa, ni wewe ulivyozaliwa, ni wewe ulivyoumbwa, ni wewe. Kwa hiyo mara zote mtumwa mwema na mwaminifu hajilinganishi na mtu, kwa sababu anajua kusudi langu sio kusudi la Lusekelo, na kusudi la Lusekelo sio la Mama Justina au Eliza. Jamani, amina. Kwa hiyo hajilinganishi. Naomba nisome Mathayo. Naenda karibu na kumaliza sasa. Watumishi, hili somo bado ni ndefu. Ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyotazamia mwana wa Adamu yuaja. Nakwambia huu ujumbe ulikuwa na maana pia kuwaandaa wanafunzi waishi wakijua. Na kina Petro ameondoka mpaka leo Yesu hajarudi. Sawa? Lakini mimi na wewe, maana ya kukesha, hata kama nitaondoka katika mwili kabla Yesu hajarudi, napaswa kuwa tayari. Anasema kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Wana wa Mungu, hili andiko halihitaji sana kuombewa. Hili andiko inahitaji wewe mwenyewe ujitathmini na Bwana wako ili ujue unakaaje. Amen. Mtumwa mwema na mwaminifu. Mtumwa mwema na mwaminifu. Hivi niwaulize, wewe ambaye kwa mfano Mungu ameweka kipawa kimoja ndani yako, alafu na hicho kimoja hukifanyii kazi, mwisho utakuwaje? Mwisho wake utakuwaje? Unajua ni vizuri muishi maisha haya mkijua tunapita. Kaa ukijua tunapita, utakuwa umemfanyia nini Bwana wako? Uli uwe mtumwa mwema na mwaminifu. Namalizia na andiko hili. Biblia inasema hivi, Katika Wakorintho 4:1, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajika katika uwakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa leo nikuombe, simama pale ulipo.